Kinywa chako mbele za Bwana. Bwana ako na kila sababu ya maisha yako. Amekupenda ndiposa umeingia hemani mwake. Amekupenda ndiposa umeingia katika hema yake. Unayo kila sababu ya kumwambia Bwana unastahili. Inua tu kinywa chako mbele za Bwana. Anza kuomba, anza kumwambia Bwana, anza kutayarisha moyo wako, anza kumwambia Bwana aweze kukuumbia moyo mpya, akuumbie moyo mpya, akuumbie moyo mpya. Ambia Bwana kuna kila sababu, unayo kila sababu. Jehova, wewe ni Bwana wa mabwana. Usichukulie kawaida kuingia katika nyumba hii, usichukulie kawaida. Bwana amekulinda, amekuhifadhi, amehifadhi maisha yako, amehifadhi nyumba yako, amehifadhi watoto wako, amehifadhi huduma yako, amehifadhi roho yako, amekuhifadhi. Inua tu mikono yako mbele za Bwana, maisha yako salama mbele za Bwana. Tamka maneno kinywani mwako, tamka maneno kinywani mwako, tamka maneno kinywani mwako. Mwambie Bwana uko na sababu, Bwana uko na sababu ya maisha yako, Bwana uko na sababu ya maisha yako. Wengine hata wako hospitalini sasa, wengine hata wako katika steji ya mwisho, wengine wanapumua pumzi ya mwisho, wengine hawajiwezi, lakini wewe Bwana amekuachilia kibali, kibali cha uzima ndani yako, kibali cha ushindi, kibali cha neema, kibali cha kipekee. Ambia Bwana uko na kila sababu. Jua sababu ya Mungu kukuleta hapa, jua makusudi ya Mungu kukuleta katika nyumba hii, jua makusudi ya Mungu kukuleta hapa. Thank you, Jesus. Asante Bwana. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Asante Bwana. Asante Yesu. Yesu. Asante Bwana.
Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Nimemuona Bwana akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akibadilisha ushuhuda. Nimemuona Bwana akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Kweli nimemuona Bwana akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Nimemuona Bwana akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana.
Mseme nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele. Kwa hivyo nakujua Mungu wangu, nitakuwa na nguvu na nitatenda mambo makuu. Pigeni Bwana Yesu makofi. Namkaribisha Pastor Lumbo kwa sababu ya neno la asubuhi. Pastor Lumbo kwa sababu ya neno la asubuhi. Karibu.
Basi karibuni kwa neno la asubuhi, nalo limetoka kwa barua ya kwanza ya Paulo mtume kwa Wakorintho. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho, mlango wa 10 aya ya kwanza hadi 11. Mlango wa 10 aya ya kwanza hadi 11. Nitasoma. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala msimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharibu. Basi mambo hayo yaliwapata wao jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho ya zamani. Na tuombe. Mfalme Mungu wetu, Mungu mwenye neema na rehema, asante Bwana kwa ajili ya neno hili Mfalme. Bwana, twahitaji msaada wako Mfalme, msaada wa Roho wako Mtakatifu, atuongoze, atuelekeze, atudumishe katika utakatifu na utakaso. Katika jina la Yesu Mungu wetu tuomba na kushukuru. Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi kwa sababu ya Pastor Lumbo. Kwa sasa ni wakati wa kumsifu Bwana kwa kupitia kwaya zetu. Tukianza na kwaya ya Sunday School.
Ninaye koriga ni Yesu jemedari. Ninaye 7 mstari wa kwanza inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asante.
Pale Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimie. Kwa ajili yako na yangu, kanipa nguvu Pale Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimie. Kwa ajili yako na yangu, kanipa nguvu nikashinda. Pale Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimie. Kwa ajili yako na yangu, kanipa nguvu nikashinda. Pale Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimie. Kwa ajili yako na yangu, kanipa nguvu nikashinda. Hivyo basi omba, utafute uso wa Bwana, aombaye kwa siri atajibiwa kwa wazi. Hivyo basi omba, omba, utafute uso wa Bwana, aombaye kwa siri atajibiwa kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aombaye kwa siri atajibiwa kwa wazi. Hivyo basi omba, omba, utafute uso wa Bwana, aombaye kwa siri atajibiwa kwa wazi. Pale Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimie. Kwa ajili yako na yangu, kampa Mungu akashinda. Pale Getsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimie. Kwa ajili yako na yangu, kanipa nguvu nikashinda. Pale Getsemane Yesu aliomba,
Leo walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili ya inapendwa. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili ya inapendwa.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tezi ya 116. Bwana u sehemu yangu. Bwana u sehemu yangu.
Chap chap.
Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mudundo. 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 Never, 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 no. Adui zangu hawanipati mo. Maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sio. Adui zangu wamebaki na video. Oh, I am a fighter. This is better. I am a fighter. It is better. Nitapindua agenda. Nitaharibu agenda. Nitazifuta agenda. Nitaharibu, nitang'ang'ana kama defender. Nitang'ang'ana kama defender. No retreating, no surrender. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mudundo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Pigieni makofi Yesu makofi kwa sababu ya watakuwa wanaanza hivi, baadaye tutakuja kuwaona kwa TV kama kina Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Wapigeni makofi wao wenyewe. Bwana asifiwe. Nashukuru wale ambao wamekuja na registration. Kama umekuja na pesa zako za registration, muone Brother Dick baada ya ibada. Maana naona watu wengine wanakuja kuona hapa, si makosa, lakini saa hizi tuko kwa ibada. Bwana asifiwe. Na nataka kukaribisha brother aingie, Elder Dick atupatie mwelekezo wa matangazo.